Lakini dereva tumemkuta anaendesha gari ya nani ya watalii na klasi E, leseni ya kubebea ya kuendeshea maroli, yeye anabeba abiria. Kwa hiyo nilichokigundua, magari mengi yanayoendeshwa na watalii hawana sifa za kuendesha magari ya abiria. Wengi wamechukuana tu kama ndugu, ili mradi ana klasi B na nini. Ukikutana nao njiani ukamwambia naomba leseni yangu iko kwa tajiri. Si muda mrefu nakaa na wamiliki niwaambie, dereva yoyote tutakayemkutana naye njiani amebeba watalii hana leseni, mmiliki pamoja na dereva watakaa mahabusu. Kwa sababu tunachotaka tujue hawa madereva wana sifa za kunaniza kubeba abiria au tumeokotana tu kwamba mtoto wa shangazi wa mjomba twende. Halafu kuna watu walio na sifa kama nyinyi mliohitimu mmenyimwa nafasi hizo za kuendesha. Aidha, hao wamiliki wapelekeni taarifa kama najua madereva wake wanaosafirisha watalii hawana sifa za daraja C au C plane, wawarudishe darasani. Nje ya pale magari watapaki. Kwa sababu nitakuwa na vituo vya ukaguzi, tutakuwa nacho hapo nani maji ya chai. Tukitoka tutakuwa na kituo cha ukaguzi Makuyuni. Tukitoka tukizidi mbele kidogo pale nani Karatu, tutakuwa na sehemu ya ukaguzi. Na barabara ya kwenda Namanga Ngaramtoni ya juu tutakuwa na sehemu ya ukaguzi. Kwa hiyo hawezi wakapenya hilo eneo. Akikamatwa huku nani maji ya chai anaingia mjini hana sifa. Anashusha abiria wake pale Mount Meru Hotel au wapi. Gari lake tunaenda nalo kituoni pamoja na yeye mahabusu. Alafu tutamuita mmiliki kwa nini ameajiri mtu ambaye hana sifa. Haya mafunzo hayana kikomo. Ni mpaka Yesu atakaporudi. Ili mradi kuna uhitaji wa watu ambao wanataka kuwa madereva, hususan wa kubeba abiria. Ulichoambiwa kwamba wanakoma ni lini, ni wale wenzangu na mimi mliopata leseni kwa njia za mgongo wa Bukombe au kwa njia za mgongo wa mtu fulani, au ulijiongeza ukapata leseni bila kupata elimu ya usalama barabarani, bila kupitia kwenye chuo kama hiki mlichosoma. Kwa hiyo hao waambieni mwezi wa kwanza umeshakatika, tumeanza mwezi wa pili. Maana yake kwa maana nyingine tumebakiza mwezi mmoja na siku kama 23. Nyie kucheka mcheke tu. Lakini mtu utakapofika wakati mimi nacheka wewe unalia. Hata ile mara ya kwanza tulipoanza lile zoezi, kuna watu walipaki gari. Kwa hiyo unasubiri upaki gari uanze kuombewa ndio ingie barabarani, badala ya kuingia darasani usome, ili unapokutana na askari, naomba cheti hiki hapa, naomba leseni hii hapa. Alafu unasikiliza anasemaje. Anainama chini ya uvungu, tairi zipo, breki zipo, indicator inafanya kazi. Anachowahi kumwambia bwana, hebu endelea na safari. Ila uliko ukirudi urudi na chupa ya maji. Hana mahali pa kukubana. Kweli si kweli? Kwa hiyo waambieni ambao wanasema wao wana muda, hawana muda wa kupumzika na masafa marefu, upo muda utakapofika masafa marefu watafanyia kwenye uwanja wa nyumbani kwao. Hata zoezi wakati wa hakiki wa vyeti vya watumishi wa umma, watu waliona kama mzaha. Hata nyinyi mna madereva ambao wako huko walikuwa wanaendesha kwenye mashirika ya umma na serikalini, lakini walikuwa na vyeti vya kununua. Ulipofika ule muda, nadhani tunao huko tunafanya kazi. Na wengine wajanja wameamua kurudia kabisa kwenda kusoma. Na uzuri mimi muziki wangu bro, ndevu ndo zimeanza kuota. Au sio? Kwa hiyo tukisimama kule, wale kuna watu walinikuta wakati nikiwa mgeni ile njia ya Usa. Wakasema kuna ukuta wa Beberi pale. Nikiweka ukuta bro, nimeweka ukuta. Wale wa njia ya Monduli kuelekea Karatu mnajua. Mkinikuta niko Ngaramtoni ya chini. Kwa hiyo muda utakapokatika, mimi ofisini sikai. Mimi na madereva kuhakikisha kwamba kila mmoja lazima asome, kama hahitaji tunafuta leseni yake. Asanteni.
Kwa ajili ya kazi hiyo moja tu ya kuwapatia Watanzania mafunzo. RTO amezungumza mengi ya msingi, yote ni ya msingi. Sasa kwa sababu VETA na ofisi ya RTO tunashirikiana kwa karibu mno. Sisi kazi yetu ni kufundisha, toa mafunzo, lakini ofisi ya RTO ni kuangalia kweli wewe uliyejifunza hiki chombo cha moto utakimudu. Sio kwa kuzungumza hivi, unaingia kwenye gari, unaendesha, unaulizwa maswali na vehicle inspector, utakavyojibu, utakavyotekeleza kwa vitendo, Ndiyo yeye kwenye fomu yake anaandika huyu dereva anastahili kuidhinishiwa daraja la leseni.
Sisi wahitimu tunakiri kuwa mafunzo haya yametuongezea ujuzi, maarifa na maadili yanayopaswa dereva wa magari ya abiria PSV kuwa nayo ili kusaidia kuondoa tatizo kabisa la ajali za barabarani.